Hiyo kusolve hakuna kitu atatengeneza hapa, ati unaogopa matiti. Tunapanda gari usiku, utavaa jacket. Asubuhi tutakuwa nyumbani unaombewa, hiyo vitu inaisha. Mama huyo mwanamke asikuja hapa ataturoga.
Tunaenda nyumbani, tunaenda nyumbani
Tunaenda nyumbani.
Wacha huyo msichana aku.
hivyo.
Wewe mlikuwa na deal gani na huyo msichana wako?
Muulize.
Sio ati ni deal Yuzzy. Wewe unaona situation venye iko na unaelewa. Siwezi toka hapa hadi huko town na matiti na mimi ni mwanaume.
Utavaa jacket, utavaa jacket.
Siwezi panda gari ya kutoka hapa hadi Western na matiti.
Mazee, tumesema lazima tutafute Levo ama Pastor Levo, na yuko hapa na sisi, na pia mama yuko hapa. Mama anasema hajamuona. Shemeji alikuwa amesema amejifungia pale hivyo, so imebidi tutafute new tactics za kuunganisha hawa watu pamoja. Na pia you guys by then nimeona your comments mnasema, "Oh, iteni pastor, iteni pastor." Sisi hatuna shida. Actually hata pastor mwenyewe kama uko na namba yake unaweza mpigia. He is going to tell you that we have been calling him day in and out because we want to get rid of this things. But pastor pia tulikuwa tumeongea na yeye, anamuombea akiwa mahali yako, anamshughulikia na lazima atafute the best solution ever. So pia mambo na pastor, kulingana na hawa wazazi na shemeji yake wamesema wataki hiyo mambo, wanataka kufanya kivyao. Mimi sasa, unajua mimi I'm just that person who wants peace. Na mimi mwenyewe hii kesi yote it started from a loyalty test up to saa hii mahali imefika. Tuko na aibu kidogo, ndugu yetu one of us ako na matiti. Nimekuja kupewa habari, the more tunakaa the more pia inazidi kuwa kubwa, na the more pia mimi nataka hii mambo iishe. So hatuwezi sifu matiti 24/7, lazima we do our best to do our part iishe, lakini familia inakataa. So we are here to find a solution. Vipi vipi, uko chonjo kabisa?
Poa sana. Kabisa.
Levo, niaje?
Poa sana.
Uko salama
Sana.
eh?
Ndio.
Bado unajificha?
Ni lazima tu nijifiche juu ya conditions, unaelewa?
Tunasema uinuke hivi uonekane sura. Sema ukaa kama mimi, kaa upright. Usijali matiti tutajua ni aje.
Na shida.
Aha. Ametokea tena.
Kama kawaida lazima tu atokee juu still bana demand rudiana. Yes.
Anasema nini ama alikuarifu gani?
Ananiambia tu nikitaka maisha mazuri nifanye juu chini tuone kaa tutarudiana. The more naendelea kuresist hiyo demand yake, the more nitaendelea kushangaa. So ni hivyo tu ndio venye ananiambia.
Mulamwah, shemeji, ulikuwa umesema kuna kitu moja aliwakosea nayo, ni gani?
Huyu kijana wetu Kenya alitukosea nayo, hata yeye mwenyewe anajua, na nisharudia na nikarudia, ni kuoa huyo msichana, na bado Kenya ananiudhi nayo. Unasikia bado anamwambia ati sijui tutarudiana, ati sijui tusiporudiana itakuwa ni nini. Yeye ndio inafaa sakanye imani, akuwe akijua hiyo ni vitisho tu. Akiwa na imani atapona. Hata huyo mwanamke akuje mara ngapi, akate hizo mapepo, akemee. Unaona bado ni kama huyu kijana wetu anapenda tu huyo bibi yake. Venye anaongea ni kama tu unajua kitu ukiona imekudhuru huwezi rudi hapo tena. Inafaa huyo mwanamke sana anakuja anakemea hiyo pepo iende huko, lakini yeye ni kama anampenda. Ni hiyo tabia mimi sitaki. Mimi sipendelei hapo. Inafaa achane na huyo mwanamke, hata sifikirie mambo ya kurudiana. Hiyo ni kitu itawezekana. Hiyo hata mimi sitakubali.
Mama, vipi?
Nzuri.
This is your son.
Yes.
Amekosea ama tu ni yeye?
Ni yeye, ni yeye kabisa, na nimesikia kama sijafurahia. Moyo wangu kuna uchungu kwa sababu nilizaa kijana, sikuzaa msichana.
Ndio huyu unaweza zungumza na yeye.
Zungumza na mama. Mwambie juu anasema ulimkosea sijui nini nini. Zungumza.
Jua saa hii mambo ni magumu. Kwanza kuzungumza na yeye ni kama tutakosana juu namjua ni mamangu amenilea. Tukianza kuzungumza saa hii nini nini tutakosania tu hapa bure.
Shemeji, wacha kusema mtakosana. Hiyo kitu ni unataka kuficha, njoo huyu mama. Hebu ongea hiyo maneno tuone vile tutaanza kukusaidia wapi. Sasa ukisema tutakosana wewe unaumia. Hebu ambia mama kila kitu inaendelea. Shemeji, ushaanza sasa drama. Hebu ambia mama hapa tumekuita hapa ili usaidike, si ati tutakosana. Huyu ni mama atakuelewa. Mwambie ile kitu unapitia. Hata unaona venye mama amestuka. Ni unajua mama anakuanga na pressure. Unataka kuua mama pia na stress. Hebu ambia mama kenye inaendelea. Ongea. Mpatie ongea.
Hata
Inaeleweka miaka 7 hujaenda nyumbani hata hujui kwenyu. Hujui kama walitengeneza gate.
enyewe kusema ukweli hapo najua nilikosa. Hata mama aliishi kuniita niende nyumbani lakini sielewi, lakini sasa nimeanza kuelewa shida ilikuwa wapi. Lakini itabidi tu amenivumilia to solve out hii issue iishe. Hata kama shemeji ananigombanisha. Enyewe nilikosa. 7 years.
Mama yuko hapa, ongea na yeye.
Anasikia, si lazima nimwangalie, ananisikiza. 7 years by the way sijaenda home. Nimekuwa tu nampigia simu, tunaongea. Namwambia niko na bibi, niko na mtoto, hajai muona. So acha nimuexplainie kiasi aelewe. Okay, mom, ule bibi nilikuwa nakwambia niko na yeye. Tulikorofishana kidogo. I think unaelewa venye familia yukua. Tukafanya kukosana. So ile kukosana tukaachana, akaenda na mtoto na mimi nikaenda kwa shemeji. So nikiwa kwa shemeji ameisha akinitokea usiku, ananiambia turudiane ama utashangaa. So mi kufumba na kufumbua kidogo, niliamka asubuhi nikapata niko hivi venye niko. Nikapata nimemea matiti. So hivyo ndivyo venye kumekuwa, najaribu kuona venye tunaweza mpata tusolve hii mambo, lakini yeye anaonekananga mara moja tena ana disappear. So sielewi mambo iko aje hapo, sielewi.
Kijana wangu, nimeishi kukuambia na nimekulea katika kanisa, nyumba ya Mungu, ambapo neno la Mungu la ukweli linahubiriwa, na nikakuambia hao wasichana wa mjini si wasichana ambao wanaeleweka ama straightforward. Wewe ukakataa, hutaki kusikia maneno, lakini tufanye nini? Yashatendeka. Letu ni tutafute suluhisho la mambo haya, lakini nitasema hivi, mimi sitaki huyo msichana, labda itakuja tena ikuwe mbaya zaidi zaidi ya hii, hata kifo inaweza tokea.
Lakini mama, ungeniruhusu at least nimuite if possible atakubali kukuja, akuje tusolve hii mambo, cause najua yeye ndiye amenifanyia hizi vitu. Yaani tukuwe na ile hati ya kumkaribisha, akisha sort hii maneno then tujue what next.
Shemeji. Shemeji, unajua huyo mwanamke acha kumuita hapa. Hiyo kusolve, kusolve, kusolve. Ni nini unataka kusolve ingine?
Shemeji sasa unataka nikae na matiti?
Hakuna kitu utaniambia hapa. Mama iko hivi. Unaona hiyo parodi yake ameanza, anapenda huyo mwanamke. Hakuna kitu ya kusolve. Maombi nyumbani.
Shemeji, unataka nikae na matiti ama unatakaje shemeji?
Mungu atatenda mambo. Ndio tunakusaidia.
Si ndio sasa kusaidia, wacha mwenyewe akuje tusolve hii mambo.
Hiyo kusolve hakuna kitu hapana. Mama usikubali. So unaona? Mbona angesolve ile alikuja hapa mwili ilitetemeka, huyo mama ni
Nimeona, nimeona
Mama achana na huyu, mama achana na huyu.
mchawi. Hakuna kitu ya kusolve.
Huyu anakuanga tu hivi.
Hakuna, mimi niko hivi lakini nasema ukweli.
Nakuambia ukweli.
Unaona, hakuna kitu ya kusolve hapa, ni kupanda gari leo jioni nyumbani.
nyumbani.
Maombi mama, usikubali huyo mwanamke akuje hapa, ni mchawi ataturoga. Hapana, hapo nimekataa.
Mama huyu msichana nilimpata kwa church. Acha tu ule mwenye mlikuwa mnanitafutia nyumbani. Huyu msichana nilimpata kwa church. Venye nilisema nilimpeleka kwa church, pastor akaprove.
Na kwa nini hujakuwa ukikuja nyumbani kwa hizo siku zote?
Akasema sasa ndio maana nakuambia ni kitu haieleweki.
Muulize mama, muulize.
Hizo plan nilikuanga nazo, nikipanga ni kama yaani na feel tu ni kama hiyo plan haiwezi.
Sijui huyo mwanamke wake ni mchawi mama, hakuna kitu ya kusolve.
Sio hivyo.
Tunaenda nyumbani maombi.
Sasa kama lazima akuje, ni Twende wote nyumbani. Maneno tutamalizia nyumbani, si
Nyumbani.
Kabla tuende nyumbani mama, acha juu nyumbani hatakuja.
hapa.
Kama miaka 7 tumekaa naye. Tumezaa mtoto. Mtoto ana miaka 2. Hajai kuja. Sasa atakuja leo?
Na sasa mbona unamuita ati to solve maneno, to solve?
Wacha acha shemeji, mimi ndio niko na shida.
Mama, tunaenda nyumbani. Mama, tunaenda kukusaidia.
Shemeji.
Pia mimi nateseka nikiona shemeji yangu akiwa na shida.
Acha tumuite kwanza. Acha tumuite kwanza akuje. Eh?
Wacha nikwambie kitu.
Akishakuja
Umesahau shemeji juzi alikuwa hapa. Uliona kenye ilitendeka? Si uliona na macho?
na si ni wewe tu mmoja ulikuwa na support unasema ni mzuri.
Sasa
Si ni wewe ulikuwa na support unasema ni mzuri.
akikuja hapa ni nini itafanyika?
Tena nini baya?
Mama, usikubali kitu kama hiyo, tunaenda
Acha
Sasa
nyumbani. Tunaenda nyumbani mama. Tulishakata shauri, tunaenda nyumbani.
kijana Lewi, nimeongea kama mzazi, lakini kijana wangu hukutaka kunisikia.
mam, nilikusikia. Lakini sasa unajua ilikuwa mambo ya kanisa. Singeweza ku disappoint pastor wangu nimwambie ati huyu msichana mama amekataa sijui nini.
Na saa hii pastor anajua what is happening.
Pastor sahi hata sitaki kumpigia simu.
Pastor anajua.
Sasa si unaona mama?
Cause nishakaa na yeye for 7 years nikiwa na msichana mchawi, but hajai nisaidia. For now hata nikimpigia simu ni waste to time.
Sasa ndio tunataka tuende nyumbani.
So
Wachana na pasta wa Nairobi. Njoo wakati ulikuwa na shida, kama ulikuwa unaomba kwa hiyo kanisa, inafaa kanisa inasimama na wewe kwa shida. Saizi pasta ajui, washirika wajui, atunaita huyo mwanamke asolve. Akikuja hapa atapindusha mpaka akili ya mama, ataturoga. Mama, tunatoka hapa tunaenda tunakata ticket nyumbani. Tunaenda Ingo nyumbani. Tuende tuongee na ule pasta wetu, ule ni wa maombi. Aombe hii maneno iishe. Mimi najua vile unasikia, hata mimi naumia. Eh? Tunaenda nyumbani.
shida si kwenda nyumbani. Shida ni mtu mwenye alileta hii shida hata kubali kwenda nyumbani.
Shida ni nini? Sasa ndio tunasema si lazima,
Hiyo ndio maana nimetaka tumuite hapa akuje aongee na mama hata wajuane for the first time cause hawajaionana.
hakuna kitu ya kujuana.
Sasa unaletea mamako mchawi.
Sasa hapo sasa ndio
Hiyo ndio swali tunaulizana hapa. Sasa kama ile atakuja kuambia mama nini nini atamwambia? Ashakuharibia maisha ni nini? Unataka roge mama, auwe mama?
Lewi, hakuna haja ya huyo msichana kukuja hapa. Tunaenda nyumbani.
na mama, hii shida
Tunaenda nyumbani
Tunaenda nyumbani.
itaisha aje? Hii shida itaisha aje mama?
itaisha nyumbani.
Mungu ataimaliza. Mungu ndiye ataimaliza.
Hapana, wacha huyu msichana akuje hapa mwenyewe.
Hata akikuja hatutapata solution.
Akuje hapa.
Tunaenda nyumbani.
Ataturoga. Mama, si nilikueleza alikuja hapa, mimi nikasikia tu joto baridi, akili imegeuka.
Lakini si ni wewe tu mmoja ulikuwa na support unasema ni msichana.
Na sasa atatufanya nini? Atatufanya nini saa hii? Mama, tunaenda nyumbani.
Fanya hivi, wacha akuje, wacha akam asolve hii maneno so that nikienda home niende nikiwa poa.
Hapana, akuji. Akuji hata sikiza, wacha nikwambie. Ni nini unataka wacha nikuulize kitu moja.
Sasa nitaendaje nyumbani na matiti? Nitaendaje nyumbani na matiti?
Kama angekuwa mwanamke anataka kukusaidia.
Nitapanda gari gani mimi mwanaume na matiti?
Sikiza. Kama angekuwa mwanamke anataka kukusaidia, ingefika hii point mama ametoka tu nyumbani anakuja hapa, angekusaidia kabla.
Nauliza, hiyo sio issue. Issue ni moja.
Ndio nakwambia tunaenda nyumbani.
Nitaendaje nyumbani na matiti?
Sasa hiyo ndio sasa tutatuna
Wacha akuje asolve, akisha solve hii shida ikishaisha nyumbani tutaenda, hata itakuwa na issue yoyote.
shemeji. Shemeji, mimi ni bibi ya ndugu yako mkubwa, utaniheshimu na utaheshimu mama.
Sijakata na kuheshimu na ni
Mama akisema tunaenda, mama ndio sasa hapa kiongozi. Unajua ndugu yako hayuko. Eh? Hiyo kusolve hakuna kitu atatengeneza hapa, ati unaogopa matiti. Tunapanda gari usiku, utavaa jacket. Asubuhi tutakuwa nyumbani unaombewa, hiyo vitu inaisha. Mama, huyo mwanamke asikuja hapa ataturoga.
Tunaenda nyumbani.
Tunaenda nyumbani.
Tunaenda nyumbani.
wacha huyo msichana akuje.
Hivyo.
Wewe mlikuwa na deal gani na huyo msichana wako?
Muulize
Sio ati ni deal yuzi. Wewe unaona situation venye iko na unaelewa. Siwezi toka hapa hadi huko town na matiti na mimi ni mwanaume.
Utavaa jacket. Utavaa jacket.
Siwezi panda gari ya kutoka hapa hadi Western na matiti. Unaona, sasa nataka ile akam tuelewane naye tuone venye kutakuwa. Then asolve hii issue, kwenda home haitakuwa issue. Nitaenda venye mama anataka.
shemeji. Kumaanisha hiyo matiti yenye iko kwa kifua yako inakufurahisha.
Ai,
Ndio tukae tukijua na mama tumalize, ama je mama? Tumalize hii maneno hapa.
ndio maana sitaki kwenda nyumbani nikiwa hivi.
Nyamaza.
Ndio maana nataka kuje hapa.
Nyamaza niongee. Nyamaza niongee.
Kwenda kwako nyumbani ni twende tujue shida iko wapi na tumalize.
Ndio tunasema twende nyumbani. Kwani lazima ukienda nyumbani tunamwomba ruhusa?
Ndio. Twende nyumbani.
Naniumiza.
Tunamwomba ruhusa ya kwenda nyumbani.
Shida ni moja, hamuelewi. Siwezi toka hapa hadi town na matiti.
Mama, huyo mwanamke alikoroga huyu shemeji yangu na madawa, hawezi muacha ati tuende nyumbani ati
Wacha huyo msichana akam.
Haelewi, haelewi
nini?
Mama hata sitaki
kabisa.
Maombi mama, tuanze kuomba.
kurudiana na shemeji.
Huyo pastor mpigie simu atume maombi Nairobi.
Shemeji, Sijasema tunataka kurudiana na huyu msichana.
Na mbona unamuita hapa?
Nataka akuje asolve hii issue.
Wewe ndio uko na shida. Sasa nikuulize shemeji yangu.
Hii issue ikishaisha, si tutaenda nyuma.
Ni nini atasolve hapa Nairobi?
Na kama hajakuwa akikuja kukuona saa hii juu amesikia nimekuja ndiye atakuja na atasolve.
Ndio atasolve na atakuja kama nani? Na anakuja kama nani?
Hapana, tunaenda nyumbani
Ndio sasa acha akuje.
Mama, tunaenda nyumbani leo. Sawa.
Mimi nimesuggest akuje.
Tena napigia baba Josephat aenda alatu watu wa ule pasta wetu wa nyumbani.
kabisa.
Tunatoka hapa tunaingia kwa kanisa direct. Break ya kwanza ni kwa kanisa. Shemeji, tutaenda.
Sijakataa kwenda nyumbani shemeji.
Upende usipende tutaenda.
Sijakataa.
Bila huyo bibi yako, huyo mchawi wako bila hakuna kama nini akuje hapa.
Kwenda nyumbani ninaenda, lakini ninaenda nyumbani kama huyu msichana amekuja, tumesolve hiyo kesi, hiyo mambo yani hii situation imeisha, then mimi nitaenda nyumbani.
Sasa nikuulize shemeji, kichwa chako ni ngumu hadi sikia mama.
Mama namsikiza. Mama sasa nyie hamuelewi.
Na sasa kama unamsikiza si hakuna kitu tutaelewa. Kama umesikiza mama amesema twende nyumbani, wewe ndio uko na shida, unaumia. Twende nyumbani, huyo mwanamke wako akiwa mwanamke mwenye anajua alikosa, atatufuata nyumbani, ombe msamaha, mrudiane, maombi iko. Lakini mama Linet lazima aoe shemeji yangu.
Mko
Linet tunaenda nyumbani, akipona narudi na Linet Nairobi.
Nayo.
Linet
unaona unapea mamako machozi ambayo hatujui what is not happening.
Si sio hivyo Yuzi.
Kwani mlikuwa mmeagana aje na huyo nani wako?
tumuulize
Sio, ona akitokea ndio nakwambia vizuri alitokea.
Ama akitokea alikuambia vipi?
Ile kitu anataka turudiane. But unajua sasa akitokea sijui sinanga ile sikuangi possible kumuongelesha pia. But yeye yuniambia anataka turudiane. Na tusiporudiana nitaendelea kushangaa. So that's why na suggest akam to solve hii kesi. Azinadi nimwambie tutarudiana, atoe hii issue, apunguze, yani anitolee hii matiti. Alafu tuende nyumbani ndio tujue what next.
mama, hakuna hapo picha utaniambia shemeji
So mko na assurance gani mkienda nyumbani hii matiti itaisha?
itaisha ni sasa.
Hiyo ndio shida sasa. Hiyo ndio maana nataka tukitoka hapa, nitoke hapa kama niko sawa.
You see?
Nikifika home, nikifika ushago huko ndio niombewe.
Sasa hapo uko sawa. Hakuna, tunatoka hapa leo usiku tunaenda kwa pasta. Hata huyo pasta anataka kukuona, yeye ndo ako na power, anajua ni uchawi gani huyo mwanamke kukutokea, atamsuia maombi. Wewe tunataka kuongea na yale, kwambia urudiane. Huyo mwanamke mama, si umesikia? Unaona ile kichwa yake ngumu ya zamani ajama hivi. Ndio maana nilikuwa nataka baba Josephat angekuwa hapa Nairobi.
Sio hivyo shemeji.
Huyu anajua baba Josephat.
Na unajuaje huyo mama akikuja hapa atasolve hiyo problem?
Ni kitu nilikuwa nimemwambia.
Ndio hiyo sasa.
Mlikuwa mmeongea naye? Mlikuwa naye?
Last tukiwa hapa nilimwambia. Nikamwambia najua unaenda, lakini kitu nataka ni unitolee tu hii situation. Nikambeg, akaniambia atanitolea. That's why sitaki kwenda nyumbani kabla sijatolewa.
Na
Cause najua ile design huyo msichana alifanya. She's more powerful. Ako powerful. So
Haiwezi kuwa powerful more than God. Mungu ndiye ako so
mamu
Sasa wewe
powerful.
hukumuona.
utatusikiza mama.
Shetani hawezi kuwa powerful.
Mama
Mama Kenya iko.
Twende nyumbani.
hukumuona. Mama ungemuona, ungeona zile vitu alifanya akafanyia shemeji hapa, ungeamini.
Sasa ndio unamuita hapa aroke pia mama. Hiyo ndio unataka.
Sio hivyo, nataka akuje atoe hii situation twende nyumbani.
Akuje kufanya nini? Mama, unaona ikishindikana nipigie baba Josephat akuje hapa Nairobi, tutoke hapa sisi wote twende nyumbani. Juu huyu ndugu yake mkubwa anamuogopa. Na baba
Itabidi kabisa.
Ona, hata ndugu yangu mkubwa hakuna kitu atafanya hata akikuja hapa.
Josephat atakuja hii Nairobi. Sasa tunaona ujeuri yake.
Hakuna kitu atafanya. Mi kitu nataka ni huyo msichana akuje.
Huyo msichana atakuja hapa ataturoga.
Akishakuja
Ataturoga. Vile nilimwona nikasikia joto baridi nikatetemeka. Unataka tumalize?
si alikuja akaroga huyu akambeba akili.
Ataturoga na mama ataturoga, ataturoga. Hiyo ndio anataka sasa. Analenga kwenda nyumbani ndio ite huyo shetani kwake.
Wewe kwa nini akufanyia hivi? Ambie mamako kwa nini, why all this?
so
Mbona matiti alikufanyia hivyo kwa nini? Mwambie ukweli. Na umwambie kwenye mlianza story ilianza. Elezea mamako, hata shemeji hakuwa, muelezee.
okay, ilikuwa yeah.
Mlikuwa umetoka wapi na alikutoa wapi?
Tulikuwa tu tunatembea tukitoka kwa fundi kupeleka nguo itengenezwe. Along the way yenye tulikuwa tunapita kuna place kukuwa na maombi. Yeah, tukaona since sisi ni Wakristo, cause sikuwa nimejua the true nature venye yako. Tukaona venye si ni watu wa maombi, tupitie hiyo place tuombe kidogo. But venye tulikuwa pale, hatukuomba hata more than 10 minutes. Nikasikia amenishika mgongo, akaniambia tuende. So kuenda tukafika mahali tukatulia, ndio tukakutana na huyu. Huyu naye ndiye akaleta mambo mingi. Kuleta mambo mingi tukakosana. Kukosana ile kuzuazua kuzuazua nini, nikataka kumpiga akapotelelea tu hivyo. Akaenda. So from there nikatoroka Nikatoroka penye nilikuwa naishi nikaenda kwa shemeji yangu. Kwa shemeji yangu nikakaa, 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 lakini alikuwa ananitokezea. Ananiambia turudiane ama nitashanga. So
Niulize swali kijana Lewi, huyu mama, huyu msichana ulikuwa unaishi na yeye, lakini ako hapa mwili na saa zingine anadisappear tu bila wewe kujua, na mnaenda kanisani.
Liza mama. All hizi miaka zote 7 mi sikuwahi jua. Sikuwahi jua venye kukua. Mimi ni hutoka asubuhi naenda kazi, narudi jioni, napata familia iko sawa. Sunday sisi wote kwanza yeye ndiye alikuwa ananiamsha. Tuende masaa inaisha. Tunaenda church, tunarudi. Familia inakuwa fine. Lakini sasa hata mom siwezi explain. Sijui hata kulikuwaje.
Sasa ndio nakwambia shemeji, ukitaka upate tu usaidizi mzuri, tuache kubishana hapa. Hii si sinema tunacheza, hii ni tunakusaidia.
Najua mnanisaidia.
Sasa utanyamaza niongee.
Ongea basi.
Umesikia mama amesema. Sasa nikuulize shemeji yangu, ni mama utasikiza mama ama utasikiza huyo mchawi wako?
Mama namsikiza na ni mama mzazi wangu, ni mama mzazi wangu.
Sasa vile utamsikiza ndio nasema tutapanda gari, tutaenda nyumbani. Tunaenda nyumbani, uombewe nyumbani, urudi Nairobi ukiwa sawa. Lakini wewe unasema tumeinsist, anakutokelezea, tunataka kuje na aongee na mama.
Mi ndio nakwambia.
Si ataturoga hapa.
Si ndio nakwambia.
Hakuna kitu utaniambia nisikize, tunaenda nyumbani mama. Tunaenda nyumbani, apende asipende. Tutamfunga hata na kamba. Tutaenda nyumbani.
Nyumbani sijakataa.
Utaenda.
Nyumbani nitaenda, hiyo kitu narudia.
Lakini hatutaongoza huyo mchawi wako, shetani wako akuja hapa turoge.
Narudia nyumbani tutaenda. Lakini kwenda nyumbani nitaenda kama huyo msichana ashakuja, hii kesi tusha solve.
Hakuna hiyo kama hiyo ndio hatutaki hata kuja hapa ataturoga. KFC gani alikufanyia kitu yenye alikuwa anataka? Sasa ni nini atakuja kutuambia hapa tusikie ati atasolve kuponya? Ndio atakuletea mashida, tunaenda nyumbani. Kwanza
Shemeji
Wewe uko na uhakika akikuja hapa matiti inaisha?
nitapiga mama Party.
mimi niko na uhakika
Juu umesema hamtaki pastor.
akikuja hapa kuna venye nitamuongelesha cause nishakaa naye 7 years. Namjua, nimezaa naye mtoto, namuelewa.
Na sasa kama amekuwa akidisappear, akikuja hapa hata disappear.
So na kudisappear alidisappear mara moja.
Ataturoga.
Na umesema kwamba akikuja matiti itaisha. Wakati amekuwa akikuja kwa nyumba, kwa nini hakumalizia hiyo problem?
Sasa ndio kwa maana nimesema akuje huko shemeji yako to solve hii mambo, nimwambie hata pengine unaweza muongelesha akuelewe mama. Jua shemeji alishashindwa. Shemeji alikuwa naye lakini alishindwa.
Sasa mama ndio ataweza.
Alifika tu hivi akamgeuka.
Sasa mama ndio ataweza. Si atageuka pia mama. Anataka atu control kama saa hivi. Wewe unasema hiyo ni uporojo. Tunaenda nyumbani shemeji. Kubali tu tuende nyumbani. Upone. Kubali tuende nyumbani shemeji yangu.
Mko na uhakika gani?
Mimi nakupenda.
That is my question. Hizi vitu zitaisha?
Ndio maana mimi nataka akuje mwenyewe cause ye ndiye aliweka YUZZY.
Juu umesema hamtaki pastor.
Ye mwenyewe ndiye aliweka.
Alichukua akaweka, alichukua hivi akaweka.
Na ako na ile mbinu yenye atatumia. Mam tulia.
Ati wacha nikwambie yule.
Tunatafuta solution gani? Because we are here for a solution.
Sasa ndio nakwambia hii solution yenye mimi nakutolea ndio the best. Wacha akam, nimekaa naye 7 years, nimezaa naye mtoi, najua.
Sasa maombi. Wacha nikwambie kitu yenye iko hapa. Hatuwezi, huyo mwanamke na ako kwa madini ya mashetani. Ni mchawi. Sisi mdomo yetu hakuna kitu tutamwongelesha atusikize. Dawa ya moto ni maombi ndio itafanya huyo mwanamke hata penye yako na hiyo mapepo yake yote watachomeka waishi. Dawa tunaenda kwa ule pastor wetu wa nyumbani. Umebatizwa kwa hiyo kanisa, huyo pastor amekuona tangu ukiwa mtoto mpaka saizi ndio uko baba ya mtu. Tunaenda nyumbani. Maombi ni kitu mzuri kuliko sasa tutakaa hivi tunaongea na shetani anatupima tu akili. Tutaenda nyumbani.
YUZZY shida ya watu wangu, huyu ni shemeji yangu, ni mama yangu, lakini hawanielewi. Kwenda nyumbani sio issue.
Ongea na mamako, anakujua vizuri kuliko hata shemeji yako.
Kama ameshindwa kunielewa, namwambia mam, kwenda nyumbani sio shida. Nyumbani tunaweza enda. Lakini ndio tuende nyumbani, wache huyu msichana akuje. Akuje hapa tusolve hii kesi. Nitoke hapa niende town nichukue gari ya kwenda nyumbani nikiwa sawa. Lakini mnasema ati nitoke hapa nikiwa hivi ati niende nyumbani. Mimi najua hiyo ni kitu haiwezekani.
Sasa unajaribu kusema.
Saa hii utampata aje?
Sai namba yake ya simu huenda iko, sikumbuki hata kama iko, lakini huenda iko.
Sasa si unaona
Ukimtafuta utampata?
Niko sure nikimtafuta, mimi mwenyewe nikimtafuta nitampata.
Uko sure?
Yeah, niko sure bana nitampata. That's why sitaki kwenda nyumbani bila kumuona, bila kujua venye kutakuwa.
That's why namtaka here.
Na uko sure akikuja hapa the problem will be solved?
Hiyo ni kitu niko sure nayo cause the last time
Na kwa nini hajakuwa akifanya hiyo? Kwa nini hajakuwa akisolve the problem?
sasa ndo nakwambia this is the last opportunity. Wacha tuitumie. Akikuja niko sure this hakutakuwa na shida yoyote. Ata solve hii case na tutaenda home tukiwa vizuri. Hata ndio tupate pastor hata tuombe.
Sasa
Uko na uhakika?
Nakwambia niko na uhakika Yuzi yule alikuwa bibi yangu. Unaelewa? Nimekaa naye miaka 7.
Unasema uko na uhakika kenye unasema?
100% sure.
Amka. Enda ukuje naye.
enda umlete.
Enda. Because the more unakaa na matiti, the more inazidi kuwa kubwa. Si kama you guys have seen that one. The more he's staying with the breast, the more zinakuwa kubwa mama.
Hata zimekuwa kubwa zaidi, si kama matiti normal.
Eh?
Hizo ni matiti abnormal.
Hiyo matiti the more inakaa, the more inakuwa kubwa.
Ndio.
Amesema analeta msichana.
Mama, unajua hata mimi nilikuwa nafikiria ingine. Huyu kijana wetu hatakubali tuende nyumbani. Vile nimemuona, si umemuona? Ingekuwa mzuri Baba Josephat angeambia ule pastor kuja hapa Nairobi. Ndio huyo mama akikucha maombi amunase kwa maombi. Amuweze hapa. Juu unaona amemkoroga akili na dawa. Hauna ati anataka ati huyo aongee na huyo mama amulete. Ataturoga, atatumaliza. Ule pastor ndio angekuja hapa.
We?
Dunia iko na maneno, dunia.
We?
Hata si, yani siamini ni ule mtoto ambaye
Sasa unaona hii. Ona vile yako. Matiti ndio hiyo. Hataki kwenda nyumbani kuombewa. Sasa tujue tutamsaidia aje.
Na mumesema hamtaki pasta, mnataka hiyo yenyu.
Si hatutaki pastor. Huko nyumbani.
ametuambia amekuwa akienda kanisa. Kwani kanisa haikuwa inatambua huyo bibi yake si mtu straight? Si amekuwa kanisa for those 7 years. Walipatana kanisani. Hawangejua.
Na kwanza hiyo kanisa yenyewe ni gani? Kanisa yenye mimi najua mtu akiwa na shida kanisa inasimama na wewe. Sasa saizi pia kanisa wamemtenga. Yeye anataka kuinsist ati nataka kuongea na my wife. Wife gani? Mchawi anaita mchawi ati pipi. Ati waongee wasikilizane. Huyo mwanamke atakuja hapa turoge. Mchawi kabisa. Utamwona mama, hata tu kuvaa kwake utaona. Kwani sisi tunavaa na heshima, utaona vitu yenye anavaa. Hata wewe mwenyewe ukapomo ulikataza watu wasivae longi vitu ndogo ndogo. Utamuona huyo mwanamke ni mchawi. Mimi nilimuona hivi, wacha. Huyo mwanamke si mzuri mama. Tumweke apende asipende, tutaenda nyumbani. Kama si hivyo Baba Josephat akuje. Na unajua ule ni dawa yake, atamchapa vizuri, hata atamfinya, tumweke tumfunge na kamba kwa buti. Tuende nyumbani.
We guys, huh? Mimi najua sijui, let me say najua mila na desturi zote, lakini sijui. I just want the best. We want to mediate this thing. We find a solution. Huh? The mother is here, Shemeji is here, and akikuja tuone kama watapatana. It will be our best. So let us hope the best, guys. Subscribe there, like, comment and share, because pia hii tutamaliza. Wamesema wataki pasta, wako na pasta wao, na mimi sijui kama ita happen. Let us see, because we are ready to help. So guys, let us meet in a bit.